Kwanza nikupongeze kwa juhudi zote toka tunalilia kilio chetu kuhusu walimu, kwa muda mfupi tu tukawa tumepata, ndio maana utakuta tukaanza walimu wawili. Ndio maana kukuta tulianza kuhangaikia mapema sana kuanza kutafuta majengo ya kuisha walimu. Hatua mojawapo ndo hii, japo malengo yetu ni kujenga nyumba ya TUN1 kwa maana kuishi walimu hao, lakini kwa kutumia nguvu ya wananchi. Lakini pia hususan hili lililoongea la kuhusu barabara, barabara kweli kwa kufuata Makwalanga imekuwa ni changamoto kubwa sana. Hususan juzi tulikuwa na kikao kwa maana Kamaka pale tukifanya makisio kwa kila kijiji, lakini nimekuwa nikilia kweli mpaka mheshimiwa alinionea huruma kwamba mimi mnanipa makisio ya pesa hii, mtendaji hizi haya mapato atayakusanya wapi wakati miundombinu yangu ni mibovu? Na ukizingatia ushuru wangu mimi asilimia kubwa wote viazi vinatoka hapa vinakwenda Misiwa, vinakwenda Makewe na Ipelele. Nikalilia sana lakini haikuwezekana mpaka nilipewa makisio ya shilingi milioni 20, kiasi kwamba barabara miundombinu yangu ingekuwa mizuri sio milioni 20 tena. Sasa mapato yangu yanakwenda tu hivi hivi, kijiji changu hakinufaiki, shida ndio hiyo. Lakini meneja kila mara tulikuwa tukimpigia simu, yani maelezo yake ni ya bla bla, wakati mwingine muda mwingine hapokei simu kabisa, wakati mwingine akikujibu basi. Kwa mfano juzi naongea naye ananiambia, niombe bwana we, mvua kwetu huku sasa tayari imeshafika, na ikishafika hata gari zinazokuja kujenga huku inakuwa ni shida, zitapita wapi? Akaniambia baada ya siku 2 watakuwa wameshafika. Tayari nina siku 7 mbele toka ninawasiliana naye. Mimi nafikiri kikubwa ni hicho swala la umeme, tena ni bora ikamilike kwanza barabara, umeme uje ufuate baadaye. Sisi hatuna shida wala la nishati, shida yetu ni swala la barabara, kwa sababu barabara kwanza, umeme ndio ufuate baadaye.